Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, you are the best politician so far. I can tell you, Riggy G, politician wa ukweli. Wakenya nataka niwaulize, kuna watu hapa wanashinda wakikosoa Rigathi Gachagua mambo ya kufungua chama. Nimesikia malalamishi kutoka Jubilee Party, nimesikia malalamishi kutoka kwa wanasiasa kutoka Kenya Kwanza government, nimesikia wanasiasa wa UDA, timu ya William Ruto ikilalamika mambo ya chama ya village, sijui chama ya ukabila, sijui nini. Acha nikwambie nyinyi watu wa Ruto, acha niwaambie kitu. Rigathi Gachagua ni mtu anaelewa siasa vizuri. After impeachment, Rigathi Gachagua alijua wakati nimeimpeachiwa, I might not be in any public office. I might not vie for any political position in the country. Kumbuka kesi yake iko pending kotini. So the best thing Rigathi Gachagua could do and I could advise ni hiyo move ya kufungua chama. Ndiposa si lazima Rigathi Gachagua aende kuuliza kiti ya urais. Kama itawezekana aulize kiti ya urais, Gachagua can put the mountain together with other communities, apate kiti ya governor kupitia kwa chama yake, apate kiti ya MPs kutoka kwa hiyo chama, apate kiti za madiwani, MCAs, women representatives, senators. Kumbuka ukiwa na chama kuna ile, ukiwa na wabunge wengi, kuna ile migao ya pesa huwa inapeanwa pale, allocations of political parties. Mnajua hiyo iko kwa katiba. So hiyo pesa Gachagua atakuwa akipokea through the political party and also running. It's like a shop. Sasa wewe unaanza kukasifu Gachagua kufungua chama. Ruto mwenyewe ako na chama na yeye bado ni rais. Raila Odinga ako na chama ODM, ndio imemfanya saa hii wameenda broad based government. Martha Karua mwenyewe ako na chama. Jubilee, Uhuru Kenyatta ako na chama. Mbona mnaona Gachagua hafai kuwa na chama? Ndio kitu ya kwanza nataka niwaulize nyinyi. So mnataka Gachagua is impeached tena akae kimalende bila kuwa na hiyo duka yake ama hiyo chama? Hiyo chama, watu wa Mount Kenya, enda muulize viti kutoka kwa hiyo chama. Ndio sababu Gachagua ameweka hiyo chama in place. Kwanza ni ile ya kusema sikiza ground. So sikiza ground venye wananchi wanasema. Gachagua akija kwa William, akija kwa Fred Okengo Matiang'i, watakaa pamoja. Gachagua amwambie Mheshimiwa Rais Fred, niko na chama yangu, gari yangu imebeba hao watu na hawa ndio tumekuja kukuunga mkono 2027. Kwani iko makosa? Kuna makosa yoyote kwa hiyo? Jubilee na nyinyi tia bidii, na nyinyi kujeni na wafuasi wenyu, aspirants wenyu, ng'ang'ana, menyana huko chini. Huko juu kama Jubilee mna support Matiang'i. DCP support Matiang'i. Ya Martha Karua ikija support Matiang'i. At the end of the day, the mountain is together. Finally, you support the presidential candidate in one accord, one uniform agreement. There's no problem having a political party. So Gachagua, kudos, songa mbele. Hata Raila mwenyewe ako na chama yake, Ruto ako na chama yake, Uhuru ako na chama yake. Kwani wewe hawataki ukae na chama? Hiyo hatutakubali. Songa mbele na hiyo chama na itaungwa mkono. Matiang'i ako na chama yake, anakuja. Ako na UPA party. So I don't see any problem having a political party, and that's the best move. Any serious Gachagua, you have been number 2 in this country. The second in command. Inawezekanaje ukose kuwa na chama? So it was the best move. Wale wenye unashinda wakisema ni chama ya village wanaogopa because of numbers from Mount Kenya. Na wao waje wakuje wa produce their agenda yenye wako nayo kwa taifa. Sasa unajua unaona Raila hawezi zungumza hayo sababu anajua hii chama hata yeye ndiye anakulia. So sioni makosa Gachagua kuwa na chama. So tusonge mbele, wale watu wa Mount Kenya, kwanza hiyo chama inafaa kulaunchiwa pale Kasarani as we move forward. Gachagua, Matiang'i, then Kalonzo Musyoka. Deal is done. Sealed. 2027, msema kweli wananchi. Na wananchi wako pande ya hawa wa jamaa nimetaja hapa. Hapo ndio tuko. Watu wa Wiper mko. Watu wa UPA Matiang'i mko. Watu wa DCP mko. Watu wa Jubilee mko. Watu wa Martha Karua mko. Our one presidential candidate is Fred Okengo Matiang'i. Apambane na huyu jamaa Mwenye amemaliza Gen Z, apambane na huyu jamaa ameumiza uchumi, apambane na huyu jamaa mwenye alitoa Linda Mama, apambane na huyu jamaa mwenye haelewi nchi inatoka wapi na inaelekea wapi, ndio turudishe sanity through Fred Matiang'i. Tushikane pamoja, tutembee pamoja. 2027 ni one term, one term.
Asante sana Wamunyoro. Hey, Gachagua, mimi nakupenda. Yaani interview ukipiga ndugu yangu, wale watu walikuwa wanasema ati hujasoma. Gachagua bwana, wewe you are clever. Nimekutolea kofia ndugu yangu. Wewe ni mwanaume na wewe you are a true leader. Second to that kuna msimamo. Third, unatetea watu wako. Wewe ni mtu mzuri. Wale watu wanasema ati wewe uko na ukabila, wewe uko na ukabila, wewe uko na ukabila. Hakuna mtu hana ukabila hapa Kenya, hakuna mtu hana ukabila. Wawache kukuua. Wewe ni mwanaume, wewe ni dawa ya Ruto, wewe ni dawa ya Raila, na watu wote under your umbrella, hao watu wanaenda nyumbani. Gachagua, nimeona interview umefanya kwa Obinna. Ndugu yangu Gachagua anauza. Ikue YouTube, ikue TikTok, ikue Twitter, ikue kila mahali. Gachagua. Yaani mpaka Obinna amestuka. Obinna ameingiza kuingiza. Yaani Gachagua, nasema Gachagua anacheza politics ni kama Ozil. Vile Ozil alikuwa anacheza ball, yani alikuwa ana relax, ana control, ana relax, anaangalia Fabregas ako wapi, ama Iniesta, eh? Ama Ronaldinho, anaweka gamba, yani anaweka kwa gamba, anaweka polepole, alafu anaweka yani Wamunyoro, wewe ni mwanaume baba. Within 4 minutes watu 15,000 wanaona kwa YouTube live. Imesafanyika wapi? Imesafanyika wapi? Hata baba Raila Amolo Odinga hajawahi fanya kitu kama hiyo. Hiyo ni record wewe ndio umeweka. Leo umejua mafans watu wangapi wameingia tu kwa hii party ya DCP. Watu wameingia, yani Obinna. Obinna umefanya poa. Kutuletea Wamunyoro live. Live kutoka kwa Obinna, so one by one. Yani wangapi wameingia tu kwa Wamunyoro leo? Sai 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 tu, sai. Sai sai tu watu wameingia kwa party. Yani kwa hiyo party ya Wamunyoro watu wanaingia ni kama yani sijui. Yani watu kila siku watu wanaongezeka. Watu wanatoka kwa UDA wanakuja kwa Wamunyoro. Wanatoka kwa ODM wanaingia kwa Wamunyoro. Yani kila siku wewe una gain, wengine wanarun at a loss. Wewe hakuna masaa unapiga biashara ya, yani biashara ya loss hakuna. Yani ni profit juu ya profit. Jana ulikuwa na profit, leo profit. Jana profit, leo profit. Kesho profit, kesho kutwa profit, next week profit. Wamunyoro oye. Na nikisema Ruto akikuja akisema oye, Ruto one, slogan ni sikiza ground, sikiza nini? Ground, sikiza nini? Ground, sikiza nini? Ground, sikiza ground baba. Sikiza ground alikuwa pale kwa Wamunyoro. Hiyo gari, yani gari zingine nini? Nini? UDA iko na pancha. ODM iko na pancha. Wamunyoro imeingiza mguu. Mguu ya nini? Mguu ya gari. Kujeni kwa gari tuende. Hii ni gari inang'oa Ruto. Matiang'i ako ndani, Natembeya ako ndani, Kalonzo ako ndani, Kennedy Songa Songa ako ndani. Sasa wewe unapinga nini? Ruto must go. 10 bila break hatujui mahali unataka kutoka. Hata weke holiday Nyanza yote, utaenda nyumbani.